Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, nikualike katika siku nyingine, siku iliyo bora kwako na kwangu pia, mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, na tukiwa na mwendelezo wa vipindi afya, vipindi tiba, vikiwa na jina Tiba na Afya, na msimulizi wetu daktari wetu Dr. Bihizi tunaye takribani mwezi mzima sasa tukiendelea, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwa naye ili anifundishe mimi, anijuze mimi, lakini pia wewe nawe ukifaidika ama ukineemeka na haya ambayo yeye anayafundisha kwa vitendo kupitia hapa Mtoro TV. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia, na kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Kisula, kuhakikisha kwamba unayapata kwenye ubora wa hali ya juu. Msimamizi wetu ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mara tu baada ya tangazo hili la Ngaka kiboko ya wachawi na wale ambao wanakuonea gere ama wanatuonea gere, tutaendelea na kipindi chetu. Tuwe pamoja.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Na mtazamaji, mara tu baada ya tangazo hilo ambalo limepita hapo, tangazo la Ngaka ambalo ndiyo mdhamini mkuu wa kipindi hiki, tuingie moja kwa moja katika mwendelezo wa vipindi vyetu Tiba na Afya. Vipindi kadhaa vilivyopita tuliweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha kuhusu afya, kwamba afya ndiyo mtaji, afya ndiyo msingi. Na hivi juzi tu tulizungumza namna ya utengenezaji wa mafuta ya ngaka kupitia hapa hapa studio hizi za Mtoro TV tukiwa na Daktari Dr. Bihizi. Leo tunazungumzia mchanganyiko wa dawa bora kabisa, dawa mujarabu kuongeza nguvu na kuimarisha afya kwa mwanamume, nayo si nyingine ni Kabongo Power. Dr., salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko tena, tunapambana, harakati zinaendelea kuwa hivi.
Mashaallah. Sahihi kabisa. Tayeb.
Naona mara tu baada ya kuzungumzia aina tatu zile za mchanganyo wa Kabongo, leo tunakuja kuonyesha kwa vitendo.
Sahihi.
Karibu moja kwa moja watazamaji wetu na wasikilizaji wetu wangetaka kusikia sauti yako kwanza, salamu na tuendelee na majambo.
Mashaallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya tiba ambavyo mara nyingi vinaruka katika TV ya Masjidi Mtoro Online TV. Chaneli hii iko vizuri sana mashallah, kukuletea na kukupatia elimu bila kikwazo na kipingamizi cha aina yoyote, na elimu yenyewe yenye manufaa hapa duniani na kesho akhera.
Tayeb.
Makusudio ni ili tuweze kuishi kwa salama salimini. Naam.
Mtazamaji wa Mtoro TV, mara tu baada ya maamkizi yaliyo mema kutoka kwa mtaalamu hapa wa tiba na afya, mimi hupenda kumwita Dr. Bihizi, akianza kwa maamkizi yaliyo mema. Leo tunakuletea mchanganyiko wa Kabongo Power. Kabongo Power ni inachanganywa na nini na nini? Mfuatiliaji wangu, vipindi vilivyopita, Kabongo Power ni mchanganyiko wa aina tatu ama zenyewe ziko za namna tatu tofauti: zaidi, zaidi ya zaidi na zaidi sana. Dokta, nadhani ndio iko hivyo eh?
Naam.
Zaidi, zaidi na zaidi na zaidi sana.
Sahihi kabisa.
Tunakuletea mchanganyiko huu wa Kabongo Power. Twende dokta moja kwa moja, beseni liko hapa mbele na tumeona kwamba hapa kuna asali ya njano.
Sahihi. Mchanganyiko huu ni ule zaidi na zaidi na zaidi na zaidi sana.
Ndio. Na zaidi. Zaidi sana.
Yaani zaidi ya sana. Ni sana lakini zaidi ya sana, bi maana mno.
Tayib.
Ni kwamba dawa hii kwanza ni bora na besti kwa ajili ya matatizo ya nguvu za kiume aina zote, jambo la kwanza. Alafu jambo la pili ni dawa bora na besti kwa ajili ya matatizo ya nguvu za kike, kwa sababu huwa tunawapunja wanawake, tunajipendelea sisi wanaume kwamba nguvu za kiume, nguvu za kiume. Pia na wanawake huwa hawanaga nguvu za kike.
Hiyo wahanga wenyewe wanalijua hilo, wanaweza kulithibitisha pia. Na kwa wale wanaume ambao wameoa wanawake ambao hawana powerful kubwa, yani power yao ni ndogo, hilo pia wanalithibitisha. Sasa kwa dawa hii ina mambo mengi. Katika hayo mambo mengi, jambo la kwanza kwenye upande wa tendo la ndoa, kitu chenye power kubwa sana ni pua.
Pua hii.
Pua, Mwenyezi Mungu ameweka sense kubwa sana katika pua. Yaani ili uenjoy upande wa tendo la ndoa, panatakiwa mwanamke awe msafi, mwanaume awe msafi. Ikitokea kuna itilafu ya uchafu, kwa mfano kama wale wanawake ambao na mtihani wa shombo, mwanaume tu mume wake akipata tu ile harufu, mudi imekata. Na hapo inategemeana na power ya mwili ilivyo. Mwingine mudi inarudi baada ya wiki, mwingine baada ya mwezi, mwingine hata baada ya mwaka. Sababu gani? Pua ndio tumewekewa sensi kubwa sana ya upande wa nguvu za kiume. Hata kwa mwanamke akiwa katika maandalizi ya kufanya tendo la ndoa akapata harufu ambayo sio sahihi kwa mmewe, naye mudi inakata. Unaweza kuwa unafanya naye tendo la ndoa hayupo, yani bimaana wewe ndio unabaki unashughulika na tendo la ndoa. Kama tendo la ndoa huwa linapendeza sana na linakuwa bora zaidi kwa pale ambapo nyote mnakuwa mmeridhiana, nyote mnakuwa mko katika mudi, inapendeza sana. Na pia ule mzuka uwe upo. Sasa huo mzuka kama una makando kando unakosekana kabisa.
Unapotea.
Unakosekana. Na miongoni mwa makando kando ambayo yanapelekea mzuka kupotea ni kwa wale waliopitia masturbation, ima mwanamke ama mwanaume.
Tayib. Ama mwanaume.
Tatizo la masturbation, wakati mfanyaji anafanya, ana enjoy, anaona ni jambo zuri, safi kabisa, yani kwa sababu akimaliza pale anapata kauchovu fulani na kausingizi, analala. Hata kukumbuka kwenda haja ndogo kujisafisha hafanyi hilo zoezi, ambapo baadaye madhara yanakuja katika ile njia ya mkojo, kunatokea vijiwe vijiwe vinakwama kwama, kwa sababu yale manii yanakauka mle ndani ya njia ya kibofu, kwa sababu ameshamaliza, amelala, baada ya kwenda kwanza kujisaidia haja ndogo, afu ndio arudi alale. Kwa mfanyaji masturbation, hiyo akili au huo muda anakuwa hana, yeye akishamaliza hapo hapo na usingizi. Kwa wale ambao wanaofanyia ndani na kwa wale wanaofanyia chooni au bafuni pia, wakishamaliza mara nyingi wanarudi ndani kwa ajili ya kulala. Kwa ushauri wangu ni kwa wale ambao wameathirika na masturbation, na kuombeni muache, na kwa wale ambao mmeshaacha na kushaurini sana mtumie dawa, lengo na makusudio kwa ajili ya kuondosha yale madhara yote yaliyosababishwa na masturbation. Masturbation ina madhara mengi. Wewe mwenyewe mhanga wa hilo tatizo unajua kabisa madhara yaliyokupata kupitia hiyo masturbation. Kwanza inakusababishia usahaulifu mwingi mno. Usahaulifu unakuwa ni mwingi mno. Pia inakupelekea upande wa nguvu ya kuona inapungua. Kama ulikuwa na nguvu nzuri best ya upande wa kuona, pia inafifia, inapungua. Kitu kingine inakusababishia maumivu ya mifupa ya mara kwa mara, kwa sababu umeitoa kalsiamu nyingi sana katika mifupa, tena umeitoa katika njia ambayo sio sahihi.
Mifupa. Sahihi.
Ni sawa sana mtu usiku, wale wanaopenda kukata kucha. Hii inatoa angalizo, usikate kucha usiku wala msipendelee kukata kucha usiku, kwa sababu ikifika usiku madini ya calcium huwa sehemu ya maficho yake ni katika kucha. Kwa ukikata kucha, kata kuanzia asubuhi, mchana mpaka jioni. Lakini ukishaona kiza kimeingia usikate kucha, kwa sababu utakuwa unajisababishia matatizo baadaye ya mifupa itakusumbua sana. Kwa na watu waliofanya masturbation wanasumbuliwa sana na mifupa. Mtu aliyefanya masturbation hawezi kukaa kikazi kimoja kwa muda mrefu, kwa sababu ule mfupa makalio umemeng'enywa sana. Umemeng'enywa kwelikweli. Kwa hiyo atakaa na geuka geuka, mara amebadilisha mkao huu, mara amekaa hivi, mara hivi, mara hivi. Sababu kubwa ni hiyo masturbation. Wengine wanaita puchu, wengine wanaita kunyonga, wengine wanaita kukwea mnazi, wengine wanaita kupiga gita. Ina majina mengi kama vile inavyofahamika kwa wahanga. Kwa wewe uliofanya hiyo kitu, achana nayo. Na kwa wale waliofanya wakaona, mimi kwa kuwa nimeacha haina haja ya kutumia dawa kwa sababu sinaona niko vizuri. Madhara ya masturbation huwa yanakuja vizuri zaidi mtu akioa kwa yule mhanga wa masturbation. So inapelekea watu wengine ameoa Anashiriki tendo la ndoa na mkeo lakini haenjoy. Baadaye anatoka anaenda bafuni au chooni ndio anajichua, akishafika kileleni pale akimwaga mzigo anaenjoy, anarudi ndani, anafika analala usingizi mzito. Hiyo ni kwa wengi sana wale waliopitia hilo jambo la masturbation. Kwa upande wa wanawake huwa inawasukumia sana sehemu mbaya, wanakuwa sagaji, kwa sababu anaona akikutana na mume wake haenjoy, hapati ladha yoyote. Sasa afanyeje? Anajaribu hiki na hiki, hiki na hiki, mwisho wa siku anaangukia huko kwenye usagaji. Na baadhi ya mambo huwa tunayaona mitandaoni, baadhi ya wake za watu wanakamatwa na wale matomboi mtiani kweli kweli. Hili ni jambo la hatari mno. Kwa hiyo nakushaurini muhanga yeyote aache hii kitu, ni mbaya sana, inakuathiri wewe mwenyewe afya, na pia inasababisha hata kizazi chako kuathirika. Kwa hivyo nakushauri uache hii kitu, ni mbaya sana.
Mtazamaji wa Mtoro TV, Dokta akiwa anaendelea hivi na kipindi na ushauri wake akiwa huwa anaendelea nao, tuache, tuache, tuache mara moja, ina madhara makubwa sana. Kipindi ni Tiba na Afya, na leo mchanganyiko wa Kabongo Power, dawa ambayo inarudisha nguvu za kiume, lakini pia inaboresha kwa wale wanawake ama niseme wakina dada ambao wao kwa namna moja ama nyingine wanafanya kazi ile ambayo dokta ameitanabaisha hapa, kazi ambayo si nzuri sana kwa mwanamke na mwanamke, ambapo mwanaume anatumia hivyo mkono, lakini wanawake nao wanakuwa wanatumia hiyo namna ambayo dokta ameweza kuizungumza hapa. Lakini pia ni dawa ambayo inarudisha nguvu za tendo kwa wanawake na wanaume hali kadhalika. Dokta, asali ziko za namna tofauti tofauti, na leo katika huu mchanganyiko wa Kabongo Power hapa asali ambayo ipo mezani kwetu ni asali ya njano.
Sahi.
Kwa nini imekuwa njano na haikuwa labda asali ya kawaida?
Mara nyingi hii asali kwanza inapatikana mkoa wa Kigoma, sasa wilaya ya Kasulu, katika mapori yale ya Kagera Nkanda ambao ni hifadhi ya taifa.
Tayib.
Asali hii na kwa upande wangu napenda sana kuitumia kwa sababu ni asali isiyochakachulika. Kuna asali ya njano asili yake ni kuganda, na kuna asali ya njano asili yake ni kimiminika. Hii mtu akichakachua tu unajua. Iwe imetiwa sukari guru unajua, iwe imetiwa oili, kwa sababu kuna asali zingine zinatiwa oili, sasa zile asali nyeusi. Hiyo ishawahi kutokea mpaka siku moja nikaulizwa, miaka imepita kidogo, msikiti wa Mtoro na Abdu Mwarabu ananiambia, wewe ni daktari, ni mtabibu, sasa hapa kuna asali imeletwa tumeinunua, hebu hii asali iangalie ni asali gani? Si tunaona tuielewe ile. Nikaichukua ile asali nikaiangalia, nikaimimina kwenye karatasi nyeupe. Baada ya kuimimina, alafu baada ya muda nikainusa. Nilivyoinusa na kuionja, imechanganywa na oili chafu.
Subhanallah.
Yaani kiasi kwamba mtu binadamu umemtoka anafanya uchakachuzi mpaka katika neema ya Mwenyezi Mungu ambayo kwake ametia shifa. Yaani sasa anataka kwamba watu wakitumia ile asali wadhurike, kwa sababu oili wapate maradhi zaidi.
Badala ya kupona.
Umeona? Kwa baada hapo nikawatanabaisha, nikamwambia hii sio asali safi, cha msingi mwageni, imechanganywa na oili chafu. Umeona? Sasa kwa asali ya rangi hapa, rangi ya njano, ni vigumu sana kuichakachua, na ndio asali mi pendwa kwangu, muda wote niko nayo hata nyumbani.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi Tiba na Afya, na tukiwa katikati ya kipindi chetu tushuhudie mchanganyiko wa Kabongo Power kwa kutumia asali hii ya njano, asali ambayo inapatikana sehemu chache sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na dokta, katika huu mchanganyiko labda mtazamaji angependa afahamu kabla hata hujaingia kwenye ile mchanganyiko, hiki ambacho umezungumza kurudisha nguvu, lakini pia kuimarisha sasa ule utimamu wa tendo kwa jinsia zote mbili, nini sasa akitegemee mara tu baada ya mchanganyiko huu kuufanya hapa?
Huu mchanganyiko ni kwamba tunaelekeza namna ya utayarishaji wa Kabongo Power ambao ni best kabisa.
Naam.
Ikishatayarishwa mtu akitumia, hata kama umeathirika na masturbation, hata kama kuna sababu zingine zimesababisha, inaenda kurekebisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nitakupa mfano kwa mtu aliyeathirika na upande wa hisia, akitumia hii Kabongo Power, kwanza inakimbilia kwenye pua.
Utakuwa unahisi kama vile una mafua mafua, kama vile mafua yanakubana. Umeona? Lengo na makusudio kurekebisha mfumo wa hisia ambao tuliowekewa na Mwenyezi Mungu katika pua. Halafu jambo la pili, mtu akiitumia Kabongo Power itampa appetite ya kula. Kama alikuwa ni mvivu wa kula, itamletea appetite nzuri sana ya kula, na pia itamletea appetite nzuri sana kwenye upande wa kunywa maji, kwa sababu tulio wengi ni wavivu, tunakunywa maji mpaka tukipigiwa alarm. Yaani bimaana ukihisi kiu ndio unakunywa maji, na huku kuhisi kiu ni kwamba mwili unakupa taarifa, huku tumekaukiwa.
Ndio
Sawa, kinachohitajika uongeze kiwango cha maji.
maji
Achana na kile kiwango kinachohitajika, kinatakikana kiongezwe kiwango cha maji.
cha maji.
Kwa sasa sisi tukiona tumekaukiwa, tunakunywa tu maji kidogo kwa ajili ya kupoza koo, alafu baada ya muda tunatembea juani, jua linatupiga, tunaanza kuumwa kichwa, tunaenda kukimbilia dawa za kutuliza maumivu, na huku sio pala pake. Hapo pala pake ni kunywa maji mengi ili kuweka level. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, ukitumia Kabongo Power itaenda kufungua upande wa haja kubwa. Kwa walio wengi wanatatizika na haja kubwa, hiyo ima wanawake ima wanaume ni wahanga wakubwa sana wa hii tatizo la kupata choo kilicho laini na choo ambacho ni kingi. Wengi wao huwa wanapata choo kichache, ima cha mafuta mafuta au cha makamasi makamasi au kama cha mbuzi. Umeona? Sasa ukitumia dawa hii inaenda inafungua, inaondosha, kwa sababu ina nyuzi nyuzi. Umeona? Inaondosha ile tatizo ambalo linapelekea wewe choo kiwe kina gandamana, hakitoki ipasavyo. Na pia kwa wale wanaume ambao wanasumbuka na tatizo la ngiri, pia inafungua, mambo yanakuwa vizuri. Na kwa wanawake ambao wanasumbuliwa na chango, ukitumia Kabongo Power, mashallah, utaenjoy, utafurahi. Na pia ni nzuri sana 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 sana, kwa maana ya sana, kwenye mambo yetu, kwenye upande wa nguvu za kiume na nguvu za kike, mashallah, hii ni dawa bora mno. Yaani nimefanya research katika dawa ambazo naziwekea 100% na kuzipigia saluti, Kabongo Power bado namba moja.
Kabongo Power ndio namba moja.
Namba moja, kwa sababu nimefanya research kwa dawa nyingi, lakini Kabongo Power bado ni best best best.
Mtazamaji wa Mtoro TV, wewe mwathirika, mwanaume mwenzangu, mwathirika wa tendo hili la ndoa, Kabongo Power amekuja mkombozi wa kutoa sasa katika athari ile ya kujichua na mambo yale mengine. Lakini pia wewe dada yangu, mdogo wangu wa kike ambaye kwa namna moja ama nyingine unahangaika pia upande wa chango la uzazi, chango la hili ambalo tumezoea kusema chango la kina mama, hii dawa Kabongo Power inasaidia kwa asilimia nyingi kama hivi ambavyo amezungumza Dokta. Lengo kufundishwa, kueleweshwa, lakini pia kuelimishwa mchanganyiko huu wa Kabongo Power. Hata wewe unaweza ukufanya nyumbani kwako pindi tu ukijipatia hivi vitu ambavyo viko hapa. Tuingie moja kwa moja sasa kwa vitendo, maana wahenga husema action speaks louder than words. Vitendo ni bora kuliko maneno, ama vitendo vinaongea kwa sauti kubwa kuliko maneno. Dokta, tuingie kwenye mchanganyo sasa.
Katika mchanganyo tunachukua dawa yetu ya Kabongo, mfano
Naam.
tunaweka hapa. Dawa itakuwa kali sana kiasi kwamba hata mtu yale matatizo sugu ambayo yameshindikana kwenye,
Pamoja na kwamba inaonekana unaweka sio nyingi sana, lakini dawa inakuwa ni kali.
yani hivi ndio nimeweka nyingi zaidi.
Okay.
Lengo na makusudio kwa yani hii huwa inatakikana iwekwe chache.
Weke chache tu.
Sasa kutokana na baadhi ya wagonjwa wengi ni kwamba ni wahanga wale sugu. Bimaana mtu amezunguka sehemu mbalimbali imeshindikana. Wengine wametumia zile dawa za kizungu wanaita Viagra.
Ndio.
Sasa kawaida ya zile dawa zilitengenezwa maalum kwa ajili ya matatizo ya pressure, lakini baada ya kuona inaleta matokeo mazuri kwenye upande wa tendo la ndoa, wakaiboresha zaidi kwa ajili ya tendo la ndoa. Lakini ubaya wake ni kwamba walitia kemikali. Sasa kemikali waliotia mle ni kwamba kwa wale wanaotumia ni mpaka kwanza upimwe na daktari pressure yako, uzito wako na kadhalika, ndio upewe kwamba wewe utatumia kiwango hiki.
Wewe utatumia kiwango hiki. Lakini kwa watumiaji walio wengi anaenda tu ananunua, anaenda kutumia. Mpaka wengine huwa wanakufa wakiwa kwenye nani, kwenye shughuli. Kwa hiyo kutokana na hivyo pia kama nani kupata hayo madhara kusababishia kila inapokuwa ikipungua nguvu ile ya nani ya Viagra, sawa, ikipungua nguvu au ikiisha nguvu yake, na nguvu zako za asili inakuwa inafyonza mpaka inafika kipindi
Inakata.
mpaka upate ile ndio, usipopata basi mnakuwa mnatazamana hivi na mkeo.
Ndo naamka. Imelala.
Ndio ubaya wa zile dawa za Viagra.
Haya.
Kwa hapa nikishamaliza kuchanganya hivi, nachukua mwiko wetu.
Sawa.
Kishachukua mwiko wetu ndio nabaki na koroga.
Mashallah. Kama unasonga ugali.
Ukisha koroga ikishachanganyika vizuri, kifuatacho unaenda unaianika juani ikae siku 2 au siku 3. Bimaana jua ipige kwelikweli.
Wakati wa jioni unaiondoa. Majioni si hamna jua.
Wakati wa jioni unaiondoa unaiweka ndani, ikifika tu asubuhi unaipeleka tena, lengo na makusudio ipigwe na jua, dawa ichanganyike.
Unaitoa tena kwenye jua.
Usiichemshe, kwa sababu ukiichemsha kwanza umeipunguzia nguvu, jambo la kwanza. Na asali ili ifanye kazi vizuri panatakiwa uianike juani. Na ndio maana hata walinaji hawatumii kuchemsha, wanatumia kuanika juani, ndio asali inajichuja vizuri. Kwa sisi matibabu yetu huwa hatuaniki asali, huwa hatuchemshi, huwa tunaanika asali juani.
Juani.
Lengo na makusudio ni kwamba mtu apate kilicho bora zaidi.
Na mtazamaji wa Mtoro TV, tukiwa tunaendelea hapa na kuonyesha vitendo ama uhalisia wa mchanganyiko huu wa Kabongo Power. Endelea tu kuangalia hiki ambacho dokta anakifanya hapa. Nirejee tu kwa muktasari kwamba mchanganyiko huu ni wa Kabongo Power na asali mbichi. Asali ya njano, kumradhi, ni asali ya njano ambayo inapatikana sehemu chache sana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Dokta amesema hapa asali hii mara tu baada ya kumaliza mchanganyiko inatakiwa ikae juani takriban siku hizi 2, lakini usije ukaichemsha, maana asali haichemshwi. Ukiichemsha unapunguza nguvu ya dawa. Vyema, kama unataka kuyafanya haya, fata maelekezo haya ya dokta. Usiongezee maelekezo mengine, utashindwa kufanikiwa na kile ambacho unakifanya. Huu ni mchanganyiko wa Kabongo Power. Kipindi ni Tiba na Afya. Daktari wangu hapa ni Dr. Bihisi. Siku 2 juani.
Tayib. Dawa hii ikishakuwa tayari, ukiitumia
Naona hapo jambo linaonekana liko mutulivu sasa.
sahihi, ukiitumia unapata usingizi ulio mzuri na mnono. Alafu kitu kikubwa na cha muhimu na cha msingi katika matumizi ya dawa hii ni msosi.
Ule kwanza
Ule chakula cha maana kwelikweli, ikiwezekana kingi. Yenyewe dawa inakushawishi ule sana na unywe maji sana. Sasa ukitumia, hata kama wewe ni mvivu wa kula chakula, utakula tu, piga huo garagaza. Hii ndio kabongo.
inakushawishi yenyewe, lazima unywe maji.
Hii ndio Kabongo Power. Usipokula chakula cha kutosha na kunywa maji ya kutosha, utahisi kama vile network inakata, yani kama vile umepungukiwa na kitu fulani mwili.
Na kitu fulani hivi.
Basi ukila chakula cha kutosha inakata. Na chakula cha kutosha nachokusudia hususan chakula cha kupika. Chakula cha kupika ndio bora na best sana kwa upande wa sisi wanaume. Lakini vyakula vyenye mafuta mafuta mengi sana huwa vinaenda kugandamana katika misuli na mishipa ya ume. Kwa upande wa upelekaji damu kule unakuwa ni hafifu, kwa hata performance inakuwa ni chache.
Inapungua.
Kwa nzuri zaidi tukipata vyakula vya kuchemsha.
Naam dokta, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu, mara tu baada ya kuwa tayari sasa ushaianika kwa takriban siku 2, matumizi
Na sahihi. Matumizi, mtu anatumia kijiko kile cha chakula. Asubuhi anachota anatumia. Alafu na kabla ya kulala tena anachota anatumia kwa siku mara mbili.
bimaana kwa siku mara 2.
Anaweza kama pawa yake iko vizuri kwenye upande wa kula, Na kwa wengine utakuta ni shupavu, anafanya mazoezi vizuri. Kwa anaweza kuwa anachukua vijiko viwili tap, anatia kwenye kinywaji, ima uji au maji vuguvugu au hata juisi, anakoroga halafu anakunywa. Hiyo ni muda wa asubuhi. Halafu na usiku au jioni ile kabla ya kulala anachukua tena vijiko viwili anatia katika uji au maziwa au maji vuguvugu au juisi, anakoroga anakunywa. Kwa kufanya hivyo ni hatari kubwa. Ni hatari kwa maana hatari kubwa. Kwa wengi ambao wameshawahi kutumia Kabongo Power watatoa uthibitisho, kwa sababu ni dawa ambayo nimeisambaza toka muda mrefu.
Na tukiendelea kufikia mwishoni, katika vipindi vyetu kadhaa vilivyopita tukizungumzia aina ya kwanza ile ya Kabongo Power kwamba dozi yake unatakiwa uchanganye na kitu fulani na mjafo jafo.
Ndiyo. Ndiyo. Sahihi. Ndiyo.
Sasa hii ambayo ni zaidi ya zaidi ya zile, kwa sababu ziko aina tatu: zaidi, zaidi sana, zaidi zaidi.
Sahihi. Sahihi.
Hii zaidi zaidi ina dozi yake nayo ikoje hii?
Sahihi. Hii hapa kwa sababu hata hospitalini ukienda kutibiwa unaumwa malaria sana utapewa mseto. Sasa huwezi kupewa mseto kavu, lazima upewe na Panadol.
Ya kupolezea, ya kupozea pozea.
Lengo na makusudio, mseto ni mkali. Mtu yote ambaye ameshawahi kutumia mseto anaujua mseto ni mkali. Hasa ukiutumia vile vile utakuathiri. Yaani bimaana utakupeleka kweli kweli, yani homa ndio itazidi mara mbili. Hasa ili kuupoza ule mseto wakati unapambana yale maradhi ndio unapewa Panadol. Sasa na sisi dawa yetu ni kali. Ni kali kwa maana ya kali, kwa sababu huu ni mti ambao unga wake ndio huu ambao unaona na mimina hivi. Lakini ukichanganywa hivi kwenye asali ukapewa ukala, utahisi kwamba umechanganyiwa Viagra, yani umepewa Viagra. Kwa sababu wakati ukienda performance inakuwa ni kubwa sana, kali sana, mpaka wewe mwenyewe unajishangaa, mimi nimeteseka miaka mingi na hii hali, leo mimi ndio niko hivi.
Jambo liko hivi, ni mimi kweli?
Masiala.
Unarudia tena.
Umeona? Sasa ili kuipoza hii Kabongo Power unatumia na mjafu. Yaani ukishatumia hii Kabongo Power unachukua na mjafu vifuniko viwili. Unamimina, unakunywa. Hapo
Hii umekunywa kijiko kimoja cha chakula na mjafu vifuniko viwili.
mjafu vifuniko viwili.
Dokta, tunapokuwa tunaelekea sasa mwishoni mwa kipindi, dawa hii tayari ushaichanganya na imeshakaa juani siku mbili, ishakuwa maalum sasa kwa ajili ya kutumiwa.
Tayeb. Sahihi.
Hawa waathirika wakubwa wa jambo hili ni jinsi gani ambao tutakuwa nao ili waweze kunufaika na mpango huu ulio mzuri?
Kwanza kabisa kuna wale ambao huwa hawaamini kama kuna dawa ya kuongeza nguvu za kiume au kuongeza nguvu za kike.
Tayib. Inawezekana wakawa washatumia lakini wanakuta bado jambo ni vile vile.
Wengine bado hawajatumia kulingana na maradhi yao. Wengine wameshatumia dawa nyingi lakini hazijawafaa kitu. Sasa mimi nakupeni ofa kwa yeyote ambaye ametaabika sana, aje nimpe dawa atakayotumia siku 3 tu. Alafu yeye ndio atatoa mrejesho kwa wenzake kwamba kweli ile ni dawa. Ukiona umezunguka sana kwenye upande wa matibabu ya matatizo ya nguvu za kiume, umedunda, basi njoo nikupe Kabongo Power. Heshima na adabu kuanzia hapo mpaka kesho, wewe ndio utakuwa bango.
Dokta anatoa ofa, dokta anatoa ofa, ukatumia hii dawa kwa siku 3, halafu wewe ndio utakuwa mtu wa kuizungumza hii mara tu baada ya kutumia hii. Lakini pia dokta, hawa watu tayari tushawapa ofa hivi, watakupataje?
Hao watu watanipata kwa namba zifuatazo.
Ndio.
Namba ya Tigo ni 0715524946. Na kwa watu walioko nje ya nchi wanaanza na kodi namba ya nchi ya Tanzania ambao ni plus alama ya kujumlisha 255, yani 255 715 52 49 46.
55.
Kwa Airtel ni 0787 52 49 46. Kwa watu walioko nje ya nchi utaanza na alama ya kujumlisha 255 787 52 49 46. Na kwa Voda ni 0767 52 49 46. Kwa wale mlioko nje ya nchi utaanza na alama ya kujumlisha 255 767 52 49 46. Naam.
Hii ofa ya siku tatu ina idadi ya watu ama maana unaweza ukafurika ofisini kwako.
Sahihi. Hii kwa watu 150 wa mwanzo.
Ofa ya siku tatu.
Nimetoa ofa kwa watu 150 wa mwanzo.
Ofa ni ya watu 150 wa mwanzo, na kwa muda wa siku hizi, ngoja mimi niishie hapa.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Mtazamaji wa Mtoro TV, watu ni ukuta na ukishindana nao utaumia mwenyewe. Tiba na Afya ndio kipindi hiki ambacho tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, na leo tumeona mchanganyiko huu wa Kabongo Power kwa kutumia mkabongo mwenyewe, lakini na asali ya njano inayopatikana sehemu chache katika nchi yetu hii ya Tanzania. Studioni hapa nilikuwa na Dr. Bihizi. Dr., nafunga kipindi, neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni hususani kwa wagonjwa.
Tayib.
Wagonjwa waliougua muda mrefu, na waombeni msikate tamaa, kwa sababu rehema ya Mwenyezi Mungu iko pahala ambapo hutarajii kwamba Mwenyezi Mungu atakuletea msaada. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kwa wale wote wanaotumia dawa, anatumia dawa kwa kujaribu, mwingine ameugua sana, ametumia dawa, inafika muda anakata tamaa, anasema dawa hazifanyi kazi, nishatumia dawa nyingi sana, nishaenda huku na huku, lakini imeshindikana. Kwanza kabisa usitumie dawa kwa kujaribu dawa. Cha kwanza tumia dawa ili Mwenyezi Mungu akuponye, kwa sababu hizi dawa ni za Mwenyezi Mungu. Kama vile sisi tulivyo wa Mwenyezi Mungu, hata hizi dawa ni za Mwenyezi Mungu. Wewe miti yote unayoiona porini, umeshaona mti wa mtu? Miti yote ni ya Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu ndio ametia tiba, shifa, ponyo katika hiyo miti.
Miti.
Lengo na makusudio kwa yale maradhi yanayotukumba na kutusibu, tuweze kujitibia kwa miti hiyo. Mwenyezi Mungu anabaki anatia tu shifa, wewe unatumia, unapona. Watu wa Unguja wana msemo wao, wanasema sudi, yani bi maana wewe umeugua sana, umetumia dawa nyingi sana, bado hujapona, sudi yako bado. Mwenyezi Mungu amekuandalia dawa ambayo ni mujarabu na best, ambayo ni sudi yako ili uweze kupona. Sasa kitu cha msingi na cha maana ni wewe kutokata tamaa. Ukiangalia Nabii Ayubu ameugua muda mrefu sana, lakini hakukata tamaa. Sasa kwa nini mimi na wewe tukate tamaa?
Tayib.
Usikate tamaa. Mtu hususan mtoto huwa anajivunia kuwa na baba yake. Mtoto mwenzake akimchokoza hivi na hivi, anamwambia wewe, nitamwambia baba atakupiga. Jambo la kwanza hilo. Pia hata si wenyewe tukichokozwa kidogo hivi na hivi huwa tunasema wewe ukinichezea nitaenda kukushtaki, kwa sababu kuna polisi. Sasa iweje sisi ambao sote tuna Mungu halafu ukate tamaa? Inakuwa yani wewe mwenyewe ndio uingiza akilini. Inaingia kweli akilini? Haingii akilini hata siku moja. Kwa cha msingi tumia dawa ili Mwenyezi Mungu akuponye. Usitumie dawa kwa kujaribu dawa. Hiyo ndio kauli yangu.
Tumia dawa ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupone, usitumie dawa kwa kumjaribu Mwenyezi Mungu. Ni kauli ya mwisho ambayo anamalizia hapa Dr. Omar Bihizi. Kipindi ni Tiba na Afya. Nikushukuru wewe kuweza kuungana nasi toka mwanzo wa kipindi hiki mpaka hapa tunapofikia ukingoni. Nikwambie tu, mtaji mkubwa wa mwanadamu ni afya yake.
Nyuma ya kamera namba 1 ulikuwepo Jafari Chings, kamera namba 2 Zuberi mwana wa Kisule. Daktari wangu hapa ni Dr. Bihizi, msimamizi wa haya kuhakikisha kwamba unapata matangazo yaliyo mazuri kwa ubora wa picha, mwangaza ulio mzuri, lakini pia sauti iliyotulia katika kiganja chako kutumia simu yako ya mkononi. Ni msimamizi wetu ama mkurugenzi wetu wa vipindi Abeid Ramadhani Mbonda, kutokea hapa Mtoro TV katikati ya jiji la Dar es Salaam. Mimi ni Sheikh Mungia, tiba na afya ni kwa